Takriban wanafunzi 840,000 hii leo walianza rasmi mtihani wao wa darasa la 8 KCPE kote nchini.
Mtihani huo ulianza bila matatizo yoyote katika shule nyingi za humu nchini, isipokuwa baadhi ya wanafunzi wa shule ya Kayole walikosa kusajiliwa na wasimamizi wakuu wa shule hiyo.
Pia miongoni mwa waliofanya mtihani wa KCPE wa mwaka huu ni mfungwa aliye na umri wa miaka 50 katika gereza la Naivasha.
40,000 waliamkia mtihani wa kitaifa darasa la 8 katika vituo 23,000 vya masomo kote nchini. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni wa somo la hesabu na kufuatiwa na mtihani wa somo la Kiingereza. Wanafunzi wengi walikuwa na matumaini tele ya kufanya vyema. Hali ya usalama iliimarishwa vilivyo kuhakikisha hamna aliyekiuka sheria wala kuhusika katika visa vya udanganyifu. Jumla ya maafisa wa polisi 40,000 wamehusika katika kushika doria, huku wanafunzi hao wakifanya mtihani wao katika shule hii ya St Charles kwa Kayole. Hali ilikuwa tofauti kwa wanafunzi waliokosekana kwenye sajili ya mtihani.
Jana saa 5 akatuambia ndio tunaanza. Sasa kutoka saa 5 hatukumuona. Akakuja 6 akatuambia ati hajaturegister na tutafanya exam at next year.
Daniel Muthama aliye na umri wa miaka 51 ni miongoni mwa watahiniwa wa KCPE wa mwaka huu. Muthama ni mfungwa katika gereza la Naivasha akitumikia hukumu ya kifo. Katika gereza la Kodiaga huko Kisumu, wafungwa 18 walifanya mtihani. Wanafunzi hawa ni kando na wale wa kibinafsi waliojitokeza kufanya mtihani huo. Katika kaunti ya Murang'a, watu wazima 50 walikuwa miongoni mwa watahiniwa 25,000 walioanza mtihani. Na kwa kaunti ya Mombasa, shule 64 za eneo bunge la Mvita zimefaidika na mpango wa chakula cha mchana wakati wanapofanya mtihani wao wa KCPE. Akitoa msaada huu wa chakula, mbunge wa Mvita ambaye pia ni mwenyekiti wa wakfu wa Sharif Nasir alisema kuwa wakati umewadia kwa wanafunzi wa kaunti ya Mombasa kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka huu.
Kuwapatia meal ambayo kwamba itakuwa well balanced, na tunatakia kila la heri.
Na hapa katika kaunti ya Nairobi, Seneta Mike Sonko alitoa msaada wa vifaa vya mtihani mbali na kujitolea kugharamia chakula cha mchana kwa wanafunzi ndiposa wasitaabike kwenda nyumbani wakati wa mchana. Agnes Penda, KTN Leo.